Inaitwa hashtag usichukulie poa kutoka Wasafi Media. Huyu hapa ni Zungu Dingo. Leo ni zamu ya mwanamke huyu hapa anaitwa Ines Ramirez Perez, mwanamke raia wa Oaxaca, Mexico. Huyu ni komando kwa sababu ya matukio ambayo anafanya. Huyu mwanamke mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 40 alijifungua mtoto kwa upasuaji aliojifanyia yeye mwenyewe akiwa peke yake nyumbani. Alijichana tumbo na kisu na kisha akamtoa mtoto wake kwa upasuaji huo, na huyo mtoto yuko hai hadi sasa. Ana takriban watoto wengine 8 ambao wote amejifungulisha yeye mwenyewe. Lakini kubwa zaidi ambayo si ya kuchukulia poa ni operation ambayo amejifanyia mwenyewe ya kujichana na kujifungulisha mtoto kwa njia ya operation. Ramirez alikiri kuwa kutokana na kutokuwa na huduma za matibabu katika eneo hilo, watoto wake wote amekuwa akijifungulisha yeye mwenyewe akiwa chumbani kwake, kasoro mtoto mmoja tu alijifungua kwa msaada wa mumewe na mmoja alifariki baada ya masaa 12 ya kuzaliwa. Anasema baada ya masaa machache ndipo wanakijiji walianza kugundua uwepo wake wa kujifungua peke yake. Tena ya safari hiyo alijifungua kwa kujichana mwenyewe tumboni, kidonda kilichofikia urefu wa inchi 7. Ilibidi wambebe yeye na mtoto na kuwasafirisha mpaka hospitali mwendo wa karibu masaa 3, na baada ya siku 6 akafanyiwa tena upasuaji mwingine ili kurekebisha baadhi ya vitu vilivyotokana na kujipasua mwenyewe. Bwana huyu bwana mama ana hatari. Ramirez anasema kuwa watoto wote 8 alijizalisha vizuri tu kwa njia ya kawaida kabla ya kupata shida hiyo kutokana na mtoto huyo wa 9 aliyempa jina la Orlando. Sikuliweza kustahimili maumivu tena. Nilipanga ikiwa mtoto wangu atakufa wakati akizaliwa na mimi nitakufa. Nafikiri Mungu angefurahi kuona maisha yetu sote wawili, alizungumza Ramirez. Huyu ni mwanamama ambaye yeye amekuwa na tabia ya kujifungulisha mwenyewe, lakini kubwa zaidi na alijaribu kujifungulisha kwa kujifanyia operation. Inaitwa hashtag usichukulie poa. Huyu ni Zungu Dingo.